Kama mumeo ndo anataka arudi kwako basi shuka chini hapa muombe kwanza, tuombe.
Nahitaji mume wangu anirudie, anapokaa, anapotembea, akilala, akienda kazini, anifikirie mimi. Kila anapokaa anifikirie mimi. Hadi hata leo aseme nimekosa mke wangu, nahitaji urudi nyumbani. Bado nampenda mume wangu, nataka anirudie.
Tulia. Tulia. Usiogope mwanangu. Kuja huyu ndo anakuja kufanya kazi yetu. Huyu anakuja, huyu ndo anakuja kufanya kazi yote ile ambayo uko naomba hapa, huyu ndio tunamrejea kuja kufanya kazi yako mwanangu. Usiogope, tulia. Tulia mwanangu. Usiogope. Mimi ndo nimekuita hapa. Ukanifanyia kazi ya mwanangu. Mume yake sinamjua anaitwa Kinyonga. Nataka kamalize biashara yote. Arudi hapa. Namchukua mwanangu akiishi naye. Na ndio hiyo maana nimekuita hapa. Uje ufanye kazi hiyo mwanangu hapa. Umeelewa? Haya, ondoka.
Safi habari. Kwema kabisa. Anasemaje Gloria? Jambo?
Jambo, jambo
Ndio. Vipi hapa Sabra? Kwa hiyo gani? Nimeshaachana naye. Kuna mtu asiyojua kijiji kama mimi Sabra nimeachana naye?
kwa nini umeachana naye?
Ah, kwa mwanamke gani? Yule mwanamke mimi nimemwacha yule kwa sababu yule mwanamke kwa kuna shida, walinigeuza mimi kama kitega uchumi.
Kwa sababu
Kila asubuhi simu haikosi kupigwa kwangu. Sasa nikajiuliza, nikaona tatizo liko wapi? Nikamwacha na anahangaika huyo hapa mpaka leo na hapati mwanamume kijiji hiki.
wewe pia mwanamke unamuona mbaya, wewe utaoa kijijini huku mmezidi, wanawake wote mnaona sasa wapi mwanaume
Ndio tena neno. Wewe kumbe unaonekana kama umekuja kunichamba hiyo dada.
ya kuchamba na haya poa.
Haya bwana, baadaye.
Nilikuwa naingia mtaani kwenu kuhusu ile shughuli.
Dada, tatizo moja haikai, mbili haikai.
Una nini tena?
Bado namfikiria mume wangu.
Hivyo ukubali tu kumwagika. Ukimwaga mwagika, shoga yangu. Maisha yapo tu. Maisha ni ya kawaida, yani maisha ni popote. Sasa hivi kudanga ndo habari ya mjini. Bado unamwaza mwanaume usawa huu.
Mimi sijazoea kurukaruka kubadilisha mara huyu mara huyu. Tatizo moyo.
Yaani hayo makubwa. Tatizo nini? Anakuacha mamako mzazi, anakuacha babako mzazi, sembuse mtoto wa mwenzio. Kweli mdogo wangu unaofanya. Yaani hata mimi sijawahi kupenda kama hivyo. Yaani sijawahi kabisa kupenda namna hiyo. Maisha kokote mdogo wangu. Maisha yapo. Na si ndio huyo shoga yangu.
Alo mume wangu. Mimi sijachukua kitu.
Vipi mdogo wangu?
Mume wangu tatizo nini?
Vipi mdogo wangu, ndo hayo unayoyatafuta.
Mume wangu kwani kosa gani ambalo lisilosameheka?
Unaona? Unaona mdogo wangu? Makubwa.
Mimi kama nilivyokueleza, mimi nakuhitaji kuwa na wewe. Ikiwezekana nachohitaji kwamba familia yako inifahamu na mimi familia yangu inifahamu.
Kwa hiyo naomba nipe nafasi.
Hapana, siwezi. Nimeshatoka kwenye maumivu. Nirudie tena hapana.
Usifikiri kila ulipopitia huko umeumizwa, basi unafahamu kila unapokwenda utakuwa umeumizwa. Hapana. Mimi sipo kama ambapo huko ulipotokea umeumizwa. Mimi nipo kiukweli kwako wewe, na ndio maana ninachohitaji mimi niweze kujitambulisha kwa wazazi wako na mimi vile vile wafahamu wazazi wangu. Kwa hiyo mimi nitofautishe kati ya hao uliokutokea. Naomba please nipe nafasi.
Wanaume nishaanza kudanganya wanawake. Na gia yenu ndio hiyo hiyo, nitakuua. Huko nilipotoka niliambiwa hivyo nitaolewa, nitaolewa. Mwisho wa siku nimekuja kuacha hivyo bila kuolewa, bila barua. Kwa hiyo mimi Muba siwezi.